Serikali na jinsi walivyojibu katika swali la msingi. Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa katika daraja la mto Gamaroha ni daraja linalounganisha kata tatu, kata ya Mwaswale, Nkuyu na Ndolezi, na daraja lile hupelekea kipindi cha mvua kushindwa wananchi kupita katika eneo hilo kwenda kupata huduma katika kata ya Sagata. Sasa kwa kuwa fedha ni kiasi kidogo cha bajeti ya TARURA, kwa nini serikali isiweke kwenye pesa za maendeleo ili kusudi wananchi waweze kujengewa daraja hilo? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa katika kata ya Mwaswale kuna barabara ambayo TARURA wamejenga kutoka Makutano hadi Mwakubija, lakini bado kilomita 51 za kutoka Mwakubija kwenda Sopa Lodge. Serikali sasa haioni umuhimu wa kufungua barabara ya kutoka Mwakubija kwenda Sopa Lodge kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za kiutalii katika wilaya yetu ya Itilima?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Silanga. Ila kwanza, fedha iliyotengwa kwa ajili ya daraja hili la mto Garamoa. Mheshimiwa Spika, tutaangalia katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 tuone fedha hii iliyotengwa kwa ajili ya ujenzi wa daraja hii inakwenda mara moja ili kuweza kujenga daraja hili kuweza kutoa huduma kwa wananchi wa maeneo aliyoyataja Mheshimiwa Silanga. Nikienda kwenye swali lake la pili la kujenga barabara hii ya kilomita 51 kutoka Maswale kuelekea Sopa Lodge. Mheshimiwa Spika, barabara hii tayari ujenzi wake ulikuwa umeshaanza hapo awali na kwa sasa hii barabara inapita katika pori tengefu la Maswa katika maeneo ya Nyasosi kuelekea Sopa Lodge, ambapo barabara kufika Nyasosi pale wameishia pale na bado hizo kilomita 51, na kwa sababu barabara hii ni ya muhimu sana Mheshimiwa Spika, ambayo inafupisha wananchi wa maeneo haya, badala ya kuzunguka kilomita 250 wanakuwa wanaenda kwa chini ya kilomita 100 kufika katika maeneo haya. Tutaendelea kuipa kipaumbele kadri ya upatikanaji wa fedha ili tuweze kujenga barabara kuanzia Gwalali kuelekea Makutano hadi kufika Mwakibija.